Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji na msikilizaji. Hii ni Shalom Same TV na mimi ni Rosi Jotham. Nikukaribishe katika ibada hii ya sikukuu ya wanawake iliyofanyika katika kanisa la TAG Shalom Christian Center kutoka Same Kilimanjaro. Na kwa siku ya leo tutakwenda kujifunza somo kutoka kwa mtumishi wa Mungu Veronica. Ninakukaribisha sana uweze kujifunza somo hili, kwani Mungu amekuandalia ujumbe mzuri kabisa, ujumbe ambao ni muhimu sana katika maisha yako. Hivyo ninakukaribisha sana uweze kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka tamati. Ninatumaini kwamba kupitia somo hili Mungu ataenda kufungua milango ya baraka katika maisha yako. Karibu sana na Mungu akupe wepesi wa kuelewa kile ambacho kinaenda kufundishwa na mtumishi wa Mungu. Karibu sana.
Haleluya. Haleluya kanisa. Amen. Siku yetu hii nzuri ya leo ni siku ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili yetu, si kwa ajili ya wanawake tu, lakini pia kwa ajili ya kanisa. Tuna ujumbe mzuri ambao Mungu ametupa. Kama tumesoma bango letu hapa leo, ni unatoka katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:29. Tunaweza kwenda kulisoma katika kitabu chetu. Unasema, mpeni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka mje mbele zake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Amen. Amen. Mtu wa Mungu, kama umejikonekti tangu tumeanza ibada zetu asubuhi, umetembea na wingu hili ambalo tuko nalo, umeshaona ni namna gani tumetembea na huu mstari. Mungu anasema na kanisa kuhusu namna ya kumpa Bwana utukufu wake. Amen. Amen. Kupitia neno hilo tutakuwa na kichwa cha habari cha somo letu ambalo linasema ujue utukufu wa Mungu. Nini maana ya utukufu wa Mungu? Utukufu wa Mungu maana yake ni kujidhihirisha kwa Mungu katika ulimwengu wa kimwili kutoka kwenye ulimwengu wa kiroho. Utukufu wa Mungu maana yake ni kujidhihirisha kwa Mungu katika ulimwengu wa kimwili kutoka kwenye ulimwengu wa kiroho. Amen. Ili kuuona utukufu wa Mungu, jambo linatokea mwilini, lakini tuwe na uhakika kabisa ili jambo ambalo limetokea mwilini limeanzia rohoni. Amen. Kwa yule mtu ambaye amekaa vizuri na Mungu, linapotokea jambo zuri mwilini lolote lile, utamsikia anasema sifa na utukufu apewe Bwana. Kwa maana tunaweza kuutukuza utukufu wa Mungu anapojidhihirisha Mungu peke yake kwenye hali ya kimwili, lakini tuwe na uhakika kabisa jambo hili lilianzia rohoni. Amen. Amen. Tusome katika Yohana 1 mstari wa 14.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Amen. Naye neno alifanyika mwili akaja kwetu. Amen. Ili jambo Mungu alilituma neno, lakini alituma neno duniani likafanyika mwili. Angekuja kwa namna nyingine tofauti ya mwili, yamkini binadamu tusingemuelewa. Lakini matendo ambayo Mungu ameyafanya kupitia mwana wake Yesu Kristo alipofanyika mwili kuja duniani, tuliyaona kwa viwango vikubwa. Aliponya wagonjwa, si ndio eh? Amen. Kwa hiyo sasa ni utukufu wa Mungu ulidhihirika kupitia hali ya kimwili. Lakini tuwe na uhakika hili jambo lilianzia wapi? Rohoni. Amen. Amen. Mambo yote ambayo tunayaona yametokea katika hali ya kimwili ni yameanzia rohoni. Na ili Yesu atukuzwe, ili sifa na utukufu tumpe Bwana, lazima tuyaone mambo haya katika hali ya kimwili. Amen. Amen. Lakini kama ilivyo leo ni siku yetu ya wanawake, sisi kina mama, si niseme kina mama au wanawake sasa. Wanawake tunao ushuhuda mkubwa. Hebu fikiria namna mwanamke anaposhirikiana na Mungu katika uumbaji. Yaani wanawake tunayo nafasi nzuri sana ya kuelezea utukufu wa Mungu.
Nikaa nawaza, hebu fikiria yale mazingira tangu inapoanza ile mimba kutungwa, lakini unakaa nayo kwa muda gani? Siku zote zile pale anayejua nini kinaendelea ni mama. Amen. Lakini utukufu wa Mungu unakuja kudhihirika pale kiumbe kinapokuja duniani. Tunafurahia wote, na kama mwanzo nilivyosema, kwa mtu ambaye amejiconnect vizuri na Mungu atasema kama asingekuwa ni Mungu, Israeli na aseme sasa amen. Kwa hiyo tunasema sifa na utukufu arudishiwe Mungu kwa kuwa tumekiona kile kiumbe kimedhihirika katika hali ya kimwili. Can you imagine? Amekuja eti mtu ana kichwa kama wewe, masikio, pua na kila kitu. Sio utukufu wa Mungu wapendwa? Amen. Kwa namna hiyo sasa, sisi wanawake ambao ni jeshi kubwa, tunalo jukumu la kuelezea utukufu wa Mungu mahali popote tunapokuwa. Tuitumie siku yetu ya leo hii sio kwa ajili ya kusherekea tu, lakini pia kwa ajili ya kuelezea utukufu wa Mungu kwa wenzetu, majirani zetu, watu wote wanaotuzunguka. Amen. Nilikuwa natamani sasa tujifunze namna ya kumrudishia Mungu utukufu wa kwake. Huu utukufu wa Mungu hamna mtu awaye yeyote ambaye anaweza kupewa. Tunamrudishia Mungu sifa na utukufu ambaye alianza kuanzia mwanzo mpaka akahakikisha kile kiumbe kimekuja duniani. Nikiongea hivyo akina mama mnanielewa. Mnanielewa ile safari ilivyo. Tunajua. Kwa hiyo tunayo haja kabisa ya kumrudishia Mungu sifa na utukufu. Lakini kwa nafasi hiyo nisiongee kwa ajili ya wamama tu. Kama kanisa sasa, kuna vitu ambavyo Mungu anafanya kwetu na tunaviona kabisa katika hali ya kimwili. Ni vitu vingi, yani nikikupa muda tu ujitafakari. Tafakari ni namna gani Mungu ambaye amekuvusha mahali fulani. Unayo haja ya kusimama mbele za Mungu na kumwambia asante, kumshukuru na kumrudishia utukufu wa kwake. Hakuna mtu yoyote anayepaswa kupewa ule utukufu wa Mungu. Kwa namna hiyo sasa tukajifunze namna ya kumrudishia Mungu utukufu. Amen. Kuna njia kama tatu au nne, nitaendelea jinsi Roho Mtakatifu atakavyotuongoza. Njia ya kwanza ni njia ya maombi. Njia ya kwanza ya kumrudishia Mungu utukufu ni njia ya maombi. Haleluya. Twende tukasome katika kitabu cha Mathayo 6 aya ile ya 9 mstari wa 13.
La Mungu linasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Amen. Hii ni sala ambayo Yesu aliwafundisha mitume wake namna ya kusali, namna ya kuomba. Aliwafundisha hii sala ya Baba yetu. Hii sala kwa namna ya kawaida tu ukiisoma, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, haitakusaidia sana. Lakini ukikaa kabisa kwenye maombi ukaifuatiliza hii sala ya Baba yetu, unaweza ukatumia masaa hata matatu, mtumishi wa Mungu, ukiwa unaomba. Amen. Leo natamani nikueleze ni namna gani utaitumia sala ya Baba yetu kwa ajili ya maombi. Utapataje hayo masaa matatu kwenye sala ya Baba yetu? Amen. Tumia muda mrefu kumtukuza Mungu. Angalia ukuu wake. Tazama ni mambo mangapi amekufanyia. Mtukuze Mungu kwa namna yoyote. Mrudishie sifa na utukufu. Yaani ukikaa eneo hili kwa ajili ya kumtukuza Mungu peke yake, mtumishi wa Mungu unazo dakika 30 za kumtukuza Mungu. Kwa hiyo hapa ni mahali pa kumpa Mungu sifa na utukufu. Unamtukuza, ni Mungu wetu ambaye ametuumba. Yeye ndio mwenye mbingu na nchi. Vitu vyote vilivyomo ni vya kwake. Ni sehemu ya kumtukuza Mungu. Lakini mstari wa 10 anasema, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kwa hiyo kuna namna pia unaweza kumwambia Mungu kuhusu mstari huu.
Lakini interest yangu iko kwenye ule mstari wa mwisho, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Utakosa jambo la kumpa Mungu utukufu. Yaani hapa tumetoka kwenye mistari yote. Kila mstari una namna ya kumuomba Mungu. Usiseme tu Baba yetu uliye mbinguni jina lako litukuzwe basi. Mtukuze Mungu kwa namna unavyoweza. Mtukuze Mungu kwa matendo ambayo amekutendea. Mtukuze Mungu hata kama sio kwako, kwa ndugu yako, kwa jirani, kwa kanisa, kwa ajili ya wachungaji wetu, mtukuze Mungu. Lakini ukishuka na ile mistari utaona ni namna gani unaweza kumuomba Mungu katika kila mstari kwa namna yake. Lakini mstari wa mwisho ambao ndio kichwa ambacho kimebeba somo letu la leo, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa hiyo taifa la Mungu, nilikuwa natamani kuwaonyesha ni namna gani tunaweza tukaitumia sala ya Baba yetu kwa ajili ya kumrudishia Mungu sifa na utukufu. Tukumbuke pointi yetu ilikuwa ni kwa njia ya maombi. Na hii ni sala ambayo Mungu Yesu aliwafundisha mitume wake kwamba namna ya kuomba, na sisi tunahitaji kumuomba Mungu kwa ajili ya kumrudishia sifa na utukufu. Amen. Lakini tusome katika kile kitabu cha Mathayo 17 mstari wa 20 hadi 21. Mathayo 17 mstari ule wa 20 hadi 21.
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa mbele uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Amen. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kuomba. Bado tuko kwenye eneo la maombi. Amen. Hatuwezi tukaona hivi vitu vimedhihirika katika hali ya kimwili ambapo tutampa Mungu sifa na utukufu pasipo kusali na kuomba. Wapendwa watu wa Mungu, maombi ndiyo silaha yetu. Maombi ndiyo nguzo yetu. Hakuna namna tunaweza tukatoboa pasipo kusali na kufunga. Mstari unasema ni kusali na kufunga. Amen. Hakuna namna tunaweza tukajikwamua kwenye yale mambo ambayo tunayapitia, tunayoyaona ni magumu kwa hali ya kibinadamu pasipo kusali na kuomba. Haleluya. Kwa hiyo mimi ndugu zangu wapendwa, ni wasii tuwe upande huu wa Mungu. Tuwe upande wa Mungu sana. Kama ni maombi tufanye sana, kama ni sadaka tutoe. Mambo yale ambayo yanahusiana, yanaleta uhusiano mzuri wa kwetu na Mungu tuyafanye kwa wingi. Amen. Tunakuja pointi ya pili ambayo tuko kwenye namna ya kumrudishia Mungu sifa na utukufu. Pointi yetu ya pili ni kwa kutoa sadaka. Tunaweza kumrudishia Mungu sifa na utukufu kwa kutoa sadaka. Na sadaka ambayo mimi nitaenda kuiongelea hapa ni sadaka moja tu. Tumekuwa tukitembea kwenye hili wingu la sadaka kwa muda mrefu. Kwa wale ambao tunakuja ibadani mara kwa mara, tumepata wahubiri wazuri ambao wametufundisha kwa habari ya sadaka. Tunaambiwa mwenye masikio na tulishaambiwa tumjaribu Mungu kupitia sadaka. Sitaki kurudi kule, lakini mimi sadaka ambayo naiongelea hapa ni sadaka ya shukrani. Sadaka ninayoiongelea hapa ni sadaka ya shukrani. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie wapendwa. Tuna haja sana ya kumrudishia Mungu sifa na utukufu kwa njia ya sadaka ya shukrani. Tunaweza kumrudishia Mungu sifa na utukufu kwa kumtolea Mungu sadaka ya shukrani. Amen. Sadaka ya shukrani inaendana na shuhuda. Tumekuwa tukifanya shuhuda labda kwenye ibada za katikati, kwenye either WWK ile siku yetu ya chama, Na shuhuda zinajenga. Shuhuda zinajenga.
Yaani leo mimi nikikupa shuhuda hapa, kuna mahali itakuvusha mtu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo kupitia zile shuhuda tuone ni namna gani tunaweza tukaja mbele za Mungu kumtolea Mungu sadaka ya shukrani, kumwambia Mungu pale ulikonitoa sio mimi, sio akili zangu, ila ni wewe Yesu.
Amen.
Nilikuwa nawaza jambo moja hapa, yani share na kanisa linaweza likatusaidia. Ni shuhuda ambayo nilipitia mimi mwenyewe katika taasisi ambayo mimi nilikuwa nafanya kazi, sijui kama mpaka sasa hivi nafanya, lakini amen. Ilikuwa ni desturi, yani wakati mimi naajiriwa, niliajiriwa na level ya diploma. Lakini wakati naajiriwa mimi nilikuwa naendelea na degree, shahada. Kwa hiyo niko mwaka wa pili naenda wa tatu nikapata ile ajira, nikamshukuru Mungu. Lakini sasa nimeshamaliza ile degree, natamani na mimi nipate ile level ambayo wameajiriwa wenzangu na ile level ya degree, si ndio eh? Lakini kukaa kuna kasumba, yani niseme ni kasumba au ni utamaduni ulikuwepo kwamba kwenye ile taasisi ni 5 years, 4 years ndo ajira zinatoka. Na nielewa mtu wa Mungu. Nikakaa pale kwenye ile nafasi miaka 5, kabla ya miaka 5 ule mwaka wa 4 zikatokea ajira. Nikalialia pale kwa viongozi wangu, wakaniambia hamna, wewe hujamaliza miaka 5 kazini. Nikasema sawa, nikarudi. Kwa hiyo maana yake zimetokea pale, inabidi nisubiri tena miaka mingapi wapendwa? 5. Si ndio eh? Nisubiri tena miaka 5. Nilisubiri ile miaka 5. Ilitoka, ilikuwa 2018, nikaisubiri 5, ikaja 2023. Si ndio miaka 5 hiyo eh? Au ni 4? 2023, 22, ya 22 zikatoka ajira. Nikasema sasa hivi Yesu ameniona. Lazima na mimi nifike ile level ambayo wenzangu watakuwa nayo. Sasa upande mwingine kumbe nimesha conceive, ni mjamzito. Na yale mafunzo yao ni mafunzo ya kijeshi. Unaendaje sasa na mimba? Lakini nikajipa moyo, mbona kipindi cha nyuma wenzangu walikuwa wanaendaga, kumbe mafunzo yamebadilika. Safari mazoea sasa. Mimi nikajua itakuwa tu sawa, nitapewa special case. Kumbe kule hakuna, ndugu zangu. Nikafika pale nikajikaza, yani kutokusema, yani nikasema hamna, mimi sisemi kama ni mjamzito. Nitaenda nayo hivyo hivyo. Sasa mimi nimefika pale, imagine nina mimba ya miezi almost 3 sijui ile, na sisemi. Nilipigishwa zile mambo, nilipigishwa zile kwata, nikaoga matope. Sasa paliko nishinda ni sehemu ambayo tulifika, lazima sasa mbebe matairi yale ya semi-trailer. Ni tairi kubwa, unaelewa semi-trailer ile tairi yake, ulibebe peke yako. Si nikasema nitajifungua mimi. Pale ndo nikajitokeza sasa, jamani hamna, mimi siko vizuri. Mbona hukusema? Lele. Kwa hiyo nikafanya vile, nikawekwa pembeni. Nikaambiwa there is no way, unatakiwa urudi nyumbani, wewe huwezi kuendelea na haya mafunzo kabisa. Nikaa nafikiria ni miaka 5 tena niisubiri jamani. Hebu waza. Yaani imetoka ile 5 nimepitwa. Imekuja hii sawa, lakini tena nitapitwa kwa sababu ya ujauzito niliobeba. Lazima kwenye hali kama hizo upate watu washauri, hamna, ulichokibeba ni kikubwa zaidi na nini, mshukuru Mungu. Lakini kama ilivyo hali ya kibinadamu, mapokeo yetu yanakuwa ni madogo, si ndio eh? Yani kuna wakati hata mimi nikaa nasema mbona hata mimi kuna wakati nawashauri watu nawaambia ni mambo ya Mungu, Mungu ana majira yake na nyakati zake, lakini mimi nilishindwa kulibeba lile pale. Nawaza sasa ni miaka 5 mingine inayokuja. Nikarudi nyumbani, nikarudi kazini, nikaendelea na level yangu. Lakini sasa ashukuriwe Mungu. Nani alijua kwamba mwaka unaofuata waliajiri tena na sio miaka 5 iliyopita?
Amen.
Mwaka uliofuata wakaajiri tena. Kwa hiyo nikapata tena ile nafasi, lakini kumbuka sasa ndo nimejifungua, mtoto ni mchanga, ana miezi 6. Na kule huwezi kwenda naye. Mume wangu alikuwa mama. Mume wangu alikuwa mama. Alimlea yule mtoto. Ni binti yangu sasa hivi ni mzuri mkubwa, Alice. Kwa hiyo nikaweza kwenda yale mafunzo, Nikarudi nikamkuta mtoto wangu ni mzima, amekuwa ni nusu mwaka, pasipo mawasiliano, pasipo kurudi nyumbani, hata simu tunanyang'anywa. Lakini nikarudi nikapata kile cheo, lakini nikawa na mtoto wangu. Unaweza ukafikiria eh? Huo si ni utukufu wa Mungu jamani? Nani alijua kwa muda mfupi vile Mungu anaweza akanipa mtoto, lakini pia akanipa na ile nafasi? Hakuna mtu alikuwa anajua. Yamkini shetani ningekuwa sijampa Yesu nafasi ya lile jambo, ningewaza hata nitoe sijui. Sasa miaka 5 tena jamani, nitakuja kupanda lini? Mmeona watumishi wa Mungu. Lakini kumbe Mungu anayetuwazia ni mazuri zaidi. Haleluya. Mungu anatuwazia mambo mazuri zaidi. Kwa hiyo leo ninamrudishia Mungu sifa na utukufu kwa yale ambayo amenitendea. Hivi utukufu wa namna huo naweza nikampa mwanadamu? Utukufu wa namna hii ni wa Mungu peke yake. Pale alikonivusha ni mimi ninajua. Yaani hapa nimeongea ni kwa namna ya wepesi mno. Lakini ukija katika matendo, kuingia katika yale mazoezi na hali ile, kurudishwa na kuanza kuwaza kwamba nitasubiri tena miaka 5, wenzangu wanapiga hatua, haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi wapendwa. Kwa hiyo hapo ndiko tunakomuona Mungu na kumrudishia Mungu sifa na utukufu. Mimi leo ukiniambia unitoe kwa Yesu, hapana. Hapana kwa kweli. Kwa hiyo ni shuhuda ambayo inaweza ikamvusha mtu yoyote baba. Kwa namna hiyo sasa unashindwa kwenda mbele za Mungu kusema asante. Hapa niko kwenye ile jambo sasa la sadaka ya shukrani. Hebu fikiria ni namna gani Mungu alitembea na mimi katika yale mazingira. Haipaswi kunyamaza. Haipaswi kunyamaza. Ni lazima turudi magotini mwa Yesu tumwambie asante. Lakini kwa kusema asante, kwa kutoa shuhuda na sadaka ya shukrani, tunamwaibisha shetani.
Amen.
Huwa tunamwaibisha shetani kwa namna hizo.
Amen.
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 Lakini kupitia hiyo nisitoke kwenye hapo, tukasome Ufunuo 4 mstari wa 9. Ufunuo 4 mstari wa 9.
Ufunuo 4 mstari wa 9 na ya Mungu inasema, na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele.
Rudia tena mtumishi.
Na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele.
Amen. Kwa hiyo tunaona jinsi tunaweza tukahusisha hivi vitu. Kumpa Mungu sifa, kumpa Mungu utukufu, lakini na shukrani ni vitu ambavyo vinaenda sambamba wapendwa. Tusijikute tu tunamwambia sifa na utukufu apewe Mungu, tunasahau kumletea Mungu shukrani kwa yale mambo mazuri ambayo ametutendea. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Lakini pia hata katika neno letu ambalo tumelibeba leo, ambayo ni hiyo na Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:29, imetuambia ni namna gani tunatakiwa tumshukuru Mungu. Tulete sadaka mbele zake, tuje tumshukuru Mungu. Si ndio wapendwa eh? Somo letu na neno letu liko hapa kwa uzuri kabisa. Leteni sadaka mje mbele zake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Haleluya. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, Yesu atusaidie.
Amen.
Yesu atusaidie kukumbuka yale ambayo anatutendea. Yesu atusaidie kutuhimiza kurudi kwake kusema asante kwa njia ya shuhuda, lakini kwa njia ya shukrani. Pointi ya tatu, bado tuko kwenye namna ya kumrudishia Mungu utukufu wa kwake. Amen. Pointi ya tatu, kulieneza neno la Mungu kwa watu. Kulieneza neno la Mungu kwa watu. Mimi na wewe ni mashahidi.
Mimi na wewe ni mashuhuda wa Yesu, si ndio eh? Hakuna mtu mwingine anaweza kwenda kushuhudia neno la Mungu pasipo mimi na wewe. Sisi ambao tumepata neema ya kumjua Mungu katika hali zozote, katika umri wowote, uwe mwanafunzi, kijana, mtoto, rika lolote, unayo nafasi ya kulishuhudia neno la Mungu, kalitangaze. Na huwa mara nyingi ni kwa njia ya shuhuda ambayo tumeiongea hapo. Yaani mtu ili neno limuingie ni lazima umwambie, wewe huyo Yesu wako amekutendea nini? Yaani unakuja kuniambia mimi habari za Yesu, wewe amekufanyia nini? Si ndio wapendwa eh? Kwa hiyo tunapaswa kuwahubiria wenzetu sasa, sio kanisani tu, lakini mazingira yote ambayo tunakuwepo. Kama ni mfanyabiashara kwenye eneo lako lile la biashara, lakini kama ni mfanyakazi kwenye eneo lako lile la kazi, mkulima kadhalika na kadhalika. Mtu ambaye amejaa neno la Mungu mara nyingi hayapiti maneno mawili matatu hajamtaja Mungu. Yaani mtu ambaye amejaa neno la Mungu hata matendo yake tu pasipoongea unamjua, si ndio eh? Sasa hivi tuko kwenye hali ya utandawazi. Ukitaka kumjua mtu jinsi alivyo, wewe mfuatilie tu hata status zake. Yaani unamjua kabisa huyu ni mtu wa namna gani. Fuatilia tu vitu ambavyo anaposti. Lakini mtu ambaye amejaa neno la Mungu mara nyingi haipiti siku mbili hajaweka mstari wa neno pale, hajaambia watu neno. Yaani lazima kuwe na maneno ya Mungu angalau anayaposti posti. Ndio kutangaza neno la Mungu hilo wapendwa. Hatuwezi kuwafikia kila mtu kwa namna ya moja kwa moja, niseme physical eh? Lakini sasa hata zile social media tunazozitumia tuzitumie vizuri kwa ajili ya kulieneza hili neno la Mungu. Na tunapolieneza hili neno la Mungu ndipo tunapomrudishia Mungu sifa na utukufu. Haleluya.
Amen.
Hebu tuongozwe na Zaburi ya 19 mstari wa kwanza.
Mbingu za hubiri utukufu wa Mungu, na anga laitangaza kazi ya mikono yake.
Haleluya. Mbingu zinahubiri utukufu wa Mungu na anga linafanyaje? Kwa hiyo wapendwa, tunapaswa kulitangaza neno la Mungu kwa kuhubiri utukufu wake. Na kama tulivyosema mwanzoni pale, utukufu wa Mungu ni nini? Usishindwe kuelezea. Yaani vile vitu ambavyo Yesu amejidhihirisha katika hali ya kimwili. Vitu vyote ambavyo vimedhihirika katika hali ya kimwili, lakini wewe una uhakika hivyo vitu chanzo chake ni rohoni. Haleluya. Kwa hiyo kupitia neno hilo tunapaswa kulieleza neno la Mungu kwa watu ambao wanatuzunguka, mataifa, lakini hata kama sio kwa kuwafikia moja kwa moja, kupitia njia zote ambazo tunaweza kuwasiliana nao ili waweze kumjua Mungu, waujue utukufu wake na kumpenda yeye. Amen. Njia ya nne. Njia ya nne, tuko kwenye namna ya kumrudishia Mungu utukufu wa kwake. Njia ya nne ni kwa njia ya uimbaji. Kwa njia ya kuimba, kumwimbia Mungu, tunamrudishia sifa na utukufu. Unaweza ukafikiria tu, mimi mwenzenu nabarikiwa sana na nyimbo za kuabudu. Yaani ukimaanisha kabisa pale umekaa unaabudu, ukawaza ni vitu gani Mungu amekufanyia, ni wapi Yesu amekutoa wakati unaabudu, hakika nakwambia utauona namna gani unavyomrudishia Mungu sifa na utukufu. Kwa hiyo njia ya kuimba ni njia mojawapo ya kumrudishia Yesu sifa na utukufu. Kuimba kuna namna nyingi, hata ukiwa nyumbani, una tenzi, uko na watoto, kwenye ibada za nyumbani zile, tumuimbie Mungu. Mungu anapenda sifa. Mungu anapenda sifa. Na sasa kama Mungu anapenda sifa, si ndio tunamrudishia sifa na utukufu? Kwa hiyo njia nyingine ni njia ya kuimba. Njia ya kuimba. Hata ukiona kuna jambo ambalo halijajibiwa kwa namna ulivyokuwa unahitaji, Wewe muimbie Mungu, mwambie Mungu najua kuna namna yako, si ndio? Kama ile shuhuda yangu kwamba yani mimi ningesema Mungu umeniacha, umeniacha tu, na ulikuwa unajua pia nahitaji hii nafasi. Sasa kwa nini ukafanya hivyo? Ungeniacha basi moja nipate, si unaona eh? Lakini Mungu hakuruhusu, hakudhihirika kwa kipindi kile, akiwa ananiwazia mema zaidi. Amen. Na hicho matokeo yake ni lazima nimrudishie Mungu sifa na utukufu. Amina, watu wa Mungu. Haleluya. Kikubwa ambacho leo Roho Mtakatifu, ambacho nilimuomba Roho Mtakatifu aseme na kanisa lake ni kwa ajili ya kumrudishia sifa na utukufu, lakini kumrudishia Mungu sifa na utukufu kwa njia ya maombi, kwa njia ya sadaka ya shukrani, kwa njia ya kulieneza neno lake, lakini kwa njia ya uimbaji. Ninatamani kila mmoja wetu hapa tutaenda kufanya jambo moja tu katika haya yote manne. Vingine utavifanya kwa nafasi ya kwako. Jambo la shukrani utalifanya kwa nafasi ya kwako, hauhitaji kukurupuka. Katika sadaka huhitaji kukurupuka. Unahitaji ukae vizuri na Mungu, uwaze ni vitu gani Yesu amekufanyia, uangalie ni kitu gani utamletea. Sadaka inahitaji maandalizi ili utalifanya kwa wakati wako na Yesu atusaidie. Lakini jambo la kueneza injili pia, kueneza neno la Mungu utalifanya pia kwa muda wako, kwa sababu ni la mtu binafsi. Wewe ndio unaijua upo katika mazingira gani, upo katika wakati gani, utafanya kwa namna gani. Utafanya kwa kutumia social medias, utatusaidia kulike na kusubscribe channel yetu ya Shalom TV. Hiyo pia ni mojawapo ya kueneza neno la Mungu, ambapo Mungu anapata sifa na utukufu watu wake wakiokoka. Amen. Lakini lingine hili la uimbaji pia utalifanya wewe. Kwa hiyo nilikuwa natamani kwa muda huu ambao tumebaki nao mchache, tutafanya la pamoja lile la maombi. Nilikuwa natamani kwa muda huu mchache ambao tumeupata, fikiria tu, jaribu kukaa rohoni kabisa. Waza ni kitu gani Mungu ambacho amekufanyia. Waza ni sehemu gani Mungu amekunasua. Yaani wewe mwenyewe ukitazama unasema kama asingekuwa ni Mungu, hakika pale nisingevuka. Kila mtu ana jambo la kwake. Kama hauna jambo lolote, basi waza kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Basi tutaenda mbele za Mungu kwa muda huu mchache, tukamshukuru Mungu, tukamrudishie sifa na utukufu kwa namna ambavyo Roho Mtakatifu ataenda kutuhudumia. Unastahili kushukuriwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kushukuriwa, unastahili Bwana wa mabwana. Pewa sifa. Wewe Yesu, kuabudiwa. Oh, Bwana wa mabwana, kuabudiwa. Wewe Yesu, kuabudiwa. Waza taratibu mpendwa, angalia ni namna gani Yesu amekuvusha mahali wapi. Angalia taratibu Yesu, tazama namna gani unaweza kumwambia Mungu asante kwa yale ambayo amekutendea. Tazama ni namna gani unaweza kumrudishia Mungu sifa na utukufu kwa njia ya maombi. Ni nyakati hizi sasa kila mtu aende mbele za Bwana akamwambie Mungu asante kwa namna ulivyonivusha mahali pale. Ninakurudishia sifa na utukufu kwa kuwa ni wewe peke yako. Asingekuwa ni wewe nisingevuka. Asingekuwa ni wewe nisingepita. Unajua nilivyokuwa napitia mahali pagumu. Unaelewa ni namna gani nilikuwa nimekwama mahali pale. Lakini kwa neema yako Yesu kanivusha. Mimi ni nani nisikurudishie sifa na utukufu Yesu wangu? Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wetu tunayekupenda.
Hapana Mungu mwingine zaidi ya wewe Yesu. Tunalitukuza jina lako maana ni wewe peke yako. Hakuna Mungu anayestahili kupewa sifa na utukufu zaidi ya wewe. Mioyo yetu imejaa shukrani Bwana Yesu. Mioyo yetu imejaa shukrani Mungu Mfalme. Tunasema asante kwa sababu tulitambua majira haya tutakuwa mbele zako tukisema asante kwa yale ambayo umetutendea ambayo ni makubwa kushinda akili za kwetu. Tazama Mungu, tunakushukuru, tunakurudishia sifa na utukufu. Umemvusha mama yule katika ile hali. Ninamwangalia yule mama majira haya, amepakata mtoto wake pale alipo. Yesu, usingekuwa ni wewe, usingekuwa ni wewe Yesu, nani angesimama mbele yake? Ninakushukuru kwa ajili yake, ninakurudishia sifa na utukufu. Jina lako litukuzwe Yesu. Umempa kupakata, amekaa mahali hapo miaka mingi akisubiri mtoto, amekaa mahali hapo miaka 8, 9, 10. Leo Yesu umemheshimisha. Sifa na utukufu ninakurudishia wewe Yesu. Ninamleta mama yule na baba yule, unaitazama ile ndoa yao Yesu. Kuna mahali walikuwa wanapita ni kwenye kikaango cha moto. Tunaona Mungu mfalme namna gani umewarudishia upendo ndoa ile. Ninasimama kukurudishia sifa na utukufu. Wapo wamekaa mahali fulani wanakushukuru, ninaungana nao na kanisa kwa ujumla, tukisema asante kwa ajili ya kuirudisha ile hali ya ndoa yao tena. Asante Bwana Yesu, sifa na utukufu kwako. Lakini Mungu, ninashukuru kwa ajili ya yule mwanafunzi. Yupo mwanafunzi mahali fulani amekaa, anasema isingekuwa ni wewe mimi nisingetoboa. Nilikosa ada, nilihangaika, lakini leo mimi niko form 5, lakini leo mimi niko form 6. Hakika ni wewe Mungu ulinivusha. Nimesimama hapa mtumishi wako kukurudishia sifa na utukufu kwa ajili ya kwake. Ninakurudishia sifa na utukufu kwa ajili ya mwanafunzi huyo. Asante Mungu mtakatifu. Umekuwa ukisema na sisi kwa ajili ya kanisa. Tazama Mungu, leo tunalo neno la shukrani mbele zako. Tunakurudishia sifa na utukufu Yesu. Asante kwa ajili ya kila mmoja Jehova Shama. Umekuwa kimbilio letu Yesu. Yapo mengi tunayoweza kusema wakati huu, lakini Mungu Roho Mtakatifu, nikuruhusu upite kwa kila mmoja mmoja mahali hapa. Nenda katazame mioyo ya watu wako Yesu. Nenda katazame mioyo yao Jehova Shama. Wewe unawajua zaidi ya sisi tunavyojijua. Wewe unatujua zaidi tunavyojijua Yesu. Yapo ambayo hatuwezi kutamka hapa Yesu, lakini mioyo yetu inashuhudia kabisa. Usingekuwa ni wewe Yesu, sisi tungesimama wapi? Tungesimama wapi Yesu? Kuna wakati tunasema kabisa, usingekuwa ni wewe, tungekuwa wapi sisi Yesu? Nasi tunasema asante kwa namna hiyo Jehova. Kapite katika kila moyo wa kila mmoja Jehova Shama. Nenda kaangalie ule mtu wa ndani Jehova, amejaa shukrani mbele zako. Asante Bwana Yesu, asante Mungu Mfalme, asante kwa sababu umemhudumia kila mmoja. Asante Mungu Mtakatifu kwa kutuinua kanisa lako. Asante Bwana Yesu, Mungu wewe ni mkuu, tunalitukuza jina lako na kulisifu. Asante Mungu wa rehema nyingi, tunakurudishia sifa na utukufu. Asante Mungu wa marehema, asante Mungu wa rehema. Ndio Bwana, ndio Bwana, endelea kuangalia watu wako Yesu, endelea kumwangalia kila mmoja mmoja Jehova Shama. Angalia mioyo yetu Yesu, tazama vile ambavyo tumejibeba ndani yetu Yesu. Kuna yule mgonjwa yuko mahali fulani, asingenyanyuka kama usingekuwa ni wewe Yesu. Leo umemrudishia uhai wake, leo umemrudishia afya yake Yesu. Sisi ni nani tusiseme asante mbele zako Mungu Mtakatifu? Asante Bwana Yesu, umetukinga na ajali Mungu Mfalme. Tunapotoka hatujui tunaenda kukutana nayo njiani. Tunatumia vyombo vya moto mara nyingi, lakini Mungu tumekuwa tukitoka na kurudi salama. Kwani sisi ni kina nani Jehova? Kwani zile ajali zimeandaliwa kwa ajili ya watu gani Mungu Mtakatifu? Tunasema asante Yesu, tunasema asante Mungu, tunakurudishia sifa na utukufu.